Timu hii imefanya kazi kubwa sana. Timu hii niliiunda mwenyewe kwa kushirikiana na wizara, kwa sababu nilijua tukiwaachia tu wizara wasingeweza kufika. Na wamefanya kazi usiku na mchana. Saa nyingine nilikuwa napigiwa na waziri saa 8 za usiku wakiwa kwenye mazungumzo. Siku moja wamekesha wakiwa kwenye mazungumzo na wenzao wa Egypt. Na katika timu ya mazungumzo ya mtu ambaye ni specialist katika mambo ya negotiation alikuwa ni Dr. Leonard Chamuriho, katibu mkuu wa uchukuzi, ambaye ndiye alikuwa mwenyekiti wao. Na huyu huyu Dr. Chamuriho ndiye aliongoza negotiation ya standard gauge. Na ni huyu huyu aliongoza kwenye mazungumzo ya kununua ndege. Kwa hiyo tukaona na huku akaongoze hivyo hivyo. Akawa anazungumza, sasa nikiongoza katibu mkuu wa Wizara ya Nishati sasa atanilaumu. Nikamwambia siku moja nitakuhamishia na huko ukawe na kwenyewe katibu mkuu. Basi akaisha, akanyamaza, akaendelea kufanya. Kwa sababu lengo tunachotaka ni mafanikio kwa ajili ya nchi yetu. Sio kwamba nani yuko wizara gani, nani yuko wapi. Tunataka kwenda mbele kwa sababu tumechelewa sana. Lakini wengine ni wajumbe, naomba niwataje tu kwa faida ya siku ya leo. Ni Mhandisi Patrick Mfugale yuko TANROADS, Dr. Tito Mwinuka yuko TANESCO, Bwana Elias Kisamo yuko National Construction Council, Ndugu Saidi Karunde yuko Nishati, Bwana Hassan Rugwa yuko Ofisi ya Rais mjumbe, Biglole Kombe yuko NEMC, Beatrice Steven yuko TRA, Edison Mweyunge ni ofisi ya AG, Ndugu Josepha Tamamu yuko Hazina, Bwana Jackson William yuko Nishati, Bwana Harold Kataida yuko TANROADS, Ndugu Leonard Masanja yuko Nishati, Ndugu James Luchagula yuko TANESCO, Lutengano Mwandambo yuko TANROADS, Stanislaus Kiz yuko TANESCO. Tena ninaambiwa muda wako wa kustaafu ni leo, nimekuongezea mpaka huu mradi utakapokamilika. Ndugu John Mageni yuko TANESCO. Ndugu Justus Mtolera yuko TANESCO. Ndugu Muhina Kiondo yuko Nishati. Na ndugu Pakaya Mtamakaya yuko TANESCO. Kwa hiyo kama yupo mwingine katika wajumbe hawa ambao muda wake ulikuwa unaisha, naye namuongezea hivyo hivyo.